Judah. Sema Judah. Judah, you are he whom your brother praise. Wewe Catherine, wewe Nicholas, wewe Faith, wewe Antos, wewe ndiye yule ambaye atasifiwa na ndugu zake. Halo, kwamba kuanzia leo ndugu zako watakusifu, maana ya yale Mungu atakuwa ametenda kwa jina la Yesu. Haujanielewa? Hujanielewa? Meetings zimekuwa zikiendelea bila wewe kuitwa. Eh? Hata upigiwi simu na wazazi wako. Hapa kuna watu hata simu hawaonangi ya wazazi, sababu walikuhesabu kama mmoja aliyepotelea Nairobi. Eh? Mmoja ana chochote. Eh? Eh? Amen. Lakini nasema hivi, somo inasema Judah, you are he whom your brother shall praise. Wewe ndiye yule atasifiwa na ndugu zako. Umezaliwa na ndugu zako na dada zako. Kwa hiyo mboma, you will be the star. Wewe ndio utakuwa nyota. Wewe ndio utasifiwa. Utaitwa mzee na hujafikisha miaka 30. Kwa hakuna mkutano utaendelea bila wewe kuambia uwepo. Kwa sababu gani? Soma chini, inasema nini? Inasema your hand shall be on the neck of your enemies. Mkono wako utakuwa kwa shingo za maadui zako. Amen. Can I tell you, you can't prosper if you have not destroyed your enemies. You can't prosper. Adui ni kama sungura, ni kama ni squirrel. Squirrel. Adui ni kama squirrel. Unapanda mahindi kwa shamba, inakuja inang'oa, inatoa. Sasa wewe unangoja uvune, lakini unaenda kuta kwamba washang'oa, washachukua. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Halo, halo, wewe ndiye utasifiwa na ndugu zako, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako, na wewe pia mkono wako utashika maadui shingo zao. Amen. Kama unaelewa? Amen. This tells you 2024 you are winning all battles in the name of Jesus. Unashinda vita zote kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hapo chini nasema namna gani? Your father children shall bow down before you. Ndugu zenu, wazazi wenu, brother zako na ndugu zako na dada zako watainamia Mungu wako kwa jina la Yesu. Amen. What are such revelation? How do you feel ukikuta kwamba wazazi wanakaa chini wakiwa wawili, wanasema hii jambo iko mbele zetu, hebu tuulize dada yetu, mtoto wetu. How do you feel? How do you feel ukihusishwa na wazazi mambo kama haya? Praise the name of Jesus. Tell your neighbor, this is your season. Mwambie, this is your season. This is your season. Praise the name of Jesus. This is your season. Amen. Hallelujah. Ushaona watu ambao kwa mfano wale ambao waimbaji wako hapa, unatoa mkanda wa kwanza haujulikani na mtu. Nilikuwa nikisikiza mwimbaji mmoja kutoka Kikuyu akisema ametoa mkanda wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa saba, hapo anajulikana na mtu. Lakini alipotoa mkanda ama track whatever wa nane, ulichukuliwa na redio zote na televisheni zote, kila mahali alikuwa anaimba. Watu wanampigia simu wanamwambia, I'm watching you right now. Amen. Kuna season za mateso na kuna season za kuinuka. Kuna season za kuungua na kuna season za kupona. 2023 umekuwa ni mwaka wa mateso na kuteseka, lakini sikiza, kama utaanza vizuri huu mwaka, huu mwaka ni wako kwa jina la Yesu. Amen. Tumeelewana? Alafu angalia nikwambie, ni mwaka ambaye Mungu anaenda kuestablish kile chochote ambacho unafanya. Kuna wale ambao wanafanya ibada za kuinuliwa, establishment.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa sikiza hii. Kwa wale ambao wako hapa na hamna kazi, sikiza. Hakunanga prosperity na pesa ya kupewa. Unajua mimi naona wamama wananishangaza sana. Do something bwana. Amen. Tafuta kitu ufanye, hata kama ni kupangiwa avocado hapo nje kwako. Pangiwa avocado ya shilingi 10 uza 25. Hata kama watu watasema wanauza bei ghali, walevi hawahesabu bei. Utapata customer tu walevi tu wanunua akipita usiku. Na utafute ile kando ya blue. Ile avocado inakaa blue inavuta. Si ndio? Mimi nataka watu hapo waanze do something. Do something. Hii maisha ni kusaidiana. Siku hizi hakuna pesa, wewe tegemea mwanaume 100%. Hakuna pesa. Kuna vitu zaidi kuitisha mwanaume atinzenga ama ni zenda. Hii sabuni hii ngumu. Zenda, zenda. Zenda. Inatoka pesa ngapi siku hizi? Ruto ameongeza? Inatoka 30 bob. Vitu ndogo ndogo jifanyie. Let me tell you, add value to your friend. Add value to your friend. Add value. Add value. Hata ufikiria huyu ni mgumu, uende kwa mwingine. Huyu ndio mgumu zaidi, huyu ndio mgumu. Gumu. Amen. Jaribu hii mwaka uongeze value, ongeza value. Add value. Add value. Iwe ni ministry, add value. Iwe ni biashara, add value. Iwe ni kwa familia, add value. Amen. And you cannot add value kama una vitu mbili, una Mungu au una pesa. There are some levels ukawezi fika kama una pesa na una Mungu. You need God and you need money. Amen. Hello. Unajua pesa yako ni tamu sana ukihesabu ngiri moja na hiyo ngiri moja uende kwa mtu akuvunjie, akuvunja. Akupee nusu, akupee mamia mia, alafu anze kuhesabu tu pole pole tu. Unajishukuru ndani. Pesa yako ni tamu sana ama namna gani? Si ndio? Hello. You can't prosper if you are not working. Amen. Amina, amina. Sababu ya masaa tusimame, masaa imeenda sana. Simameni, simameni. Tutaendelea baadaye. Tusimameni kwa jina la Yesu. Let me get praise and worship team. Wakuje watupeleke. Tuanze na worship na tuanze na praising ndio tumalize na worship.